Eh? Dandora Stadium. Eh, nakuona jamaa wangu hapa bana. Naona ni Manchester United. Wana tabu nyingi lakini it's okay. No problem bwana mtu yangu. Unaitwa nani mzee?
Anaitwa George.
George. Wow. George, tuko Dandora. Why are you here at Dandora? Na
Sahii tuko Dandora. Tumekuja kuwatch game ya Kariobangi Sharks na Zetech.
Okay.
Ni game ya Mozzart Bet.
Wow. Sasa katika hilo Harambee Stars tayari tuna kocha mpya Benni McCarthy. Unamzungumziaje Benni McCarthy? Tarajie nini kutoka kwa Benni McCarthy?
Hii, kusema kweli hii Benni McCarthy simjui vizuri, lakini kitu naweza sema hapo tu atie bidii. Aweke tu wachezaji akuwe tu sawa.
Wachezaji ambao wana uwezo eh? Na Harambee Stars yenyewe tutakuwa tunacheza dhidi ya Gabon na timu zingine, AFCON qualifier, World Cup.
So Harambee Stars hapo naweza sema tu wish them luck in their game of Gabon.
Huh?
Yeah.
Gabon is not an easy side, man. And Ivory Coast
Tutawin hiyo game.
tutawin. Jamangu, with the new coach, you have faith in the new coach.
With the new coach. Yeah. Yeah, I have that faith.
Wow. Wow, that's great, man. Eh? This guy is saying that we're gonna win against Ivory Coast and also against Gabon. They've got great faith with their new coach, Benni McCarthy. Wow, that's great. Bro, what about you?
From my perspective tunaweza sema tukicheza na Gabon hapo at least tunaweza win. Alafu tukicheza na Ivory Coast, juu Gabon itakuwa game yetu ya kwanza.
Yeah.
So ni kama tukipata hadi tukianza na win ndio itapush tu hizi matalent za Kenya, wachezaji wataanza kujitokeza kitu kaa hiyo, alafu at least to push. Tunajua itakuwa ngumu kucheza na Ivory Coast, but tunaweza push hivyo hivyo, although they are the best in Africa, but tunaweza push tu na wao at least tupate hadi kan point moja, itakuwa si mbaya.
Wow. Yeah. Against Ivory Coast, African Cups champion, bana. Do you think it's easy?
It's not easy.
Uh-huh.
It depends with the preparation.
Preparations. Well, in terms of what? Preparation in terms of what?
In terms of players.
Wow. That's great, man. And what kind of players do you think should be selected?
For me tunaweza sema tunaweza chagua hadi kani juu tukiangalia tu Kenya tuko tu na talent mingi, tunaweza tafuta tu Kenya within hii Kenya yote, Western, Eastern, Coast Province, kitu kaa hiyo tunaweza tafuta tu na tukipata tu manini na hiyo experience ya kina kama somebody like Michael Olunga mwenye anacheza tu Qatar, but experience kaa hiyo tunaweza tu push hapo kina anaitwa nani, kina Kennedy Ouma, kitu kaa hiyo, au vijana wanajua ball, wanaweza tu push tupate ka kitu.
Uh-huh. Now, the coach himself, Benni McCarthy, you've heard of him.
Yeah.
You've read or you've seen him doing stuff for various clubs or teams.
Yeah, nishamsikia, nishamuona kwenye mavida kadhaa, but face to face sijamuona. Yeah, but nishamsikia, namjua.
Uh-huh. Maybe your word to the coach.
What to the coach, naweza sema tu atafute tu talent tu za mtaani, na kuna mtaani tu kuna mavijana wanajua kucheza mpira, wanajua tu kuigusa kuna kuipaka. So kitu naweza sema tu ni atafute tu manini ma players, alafu plus na experience wenye wako, nadhani tunaweza tupata ka kitu kwenye hizo ma games na come up next.
Wow. Jina?
Jina ni Kenneth Syria.
Kenneth Syria.
But wananijua kama Coast tu.
Mcoast. Wewe ni Mcoast?
Yeah.
Kutoka wapi?
Toka Mombasa.
Mombasa ni kubwa, Mombasa kwa Swahili bana.
Hapo tushanzu.
Oshanzu, Mijikenda.
Mimi ni Mijikenda.
Okay, mimi ni mtu wa Dzitsoni. Unajua Dzitsoni?
Jijitsu nakujua vizuri sana.
Ya, huko ndo nimetoa wife maze mtu yangu.
Shukran sana.
Pamoja. Na kaka unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa George.
George?
Yeah.
George Okomo.
George Okomo. Yeah.
Wow, sawa sawa. Muhimu sana bana.
Asante.
Jamaa zangu hapa bana wakinena vipi mtu yangu bana?
Poa, nashukuru.
Naona upo bana.
Bonga Boli, sema nisikie.
Safi sana bana mtu yangu bana. Naona hii ni shida ni Man City. Kulikuwa naona shida nyingine ilikuwa pale kwa ni Man U.
Ni shida aje, unasema shida aje?
So wale ndio na shida zaidi. At least nyinyi sasa ndio mnajipanga upya bana.
Tutajipanga upya, ligi inaelekea kumalizika, lakini hata hivyo msimu ujao tuko.
Msimu ujao. Tupo hapa Dandora trying as much as possible kuangalia what is transpiring, but the most important things about the unveiling of our new coach anaitwa Benni McCarthy.
Naam. Ben McCarthy.
You know about Benni McCarthy, madam yangu?
Namjua. Achachukua kombe la Champions League akiwa na Porto kutoka kule Ureno, na anapoingia hapa nyumbani matarajio yetu ni makubwa, lakini ingawa mashabiki hawatakuwa na subira subira, ila tu lazima afanye kazi tupate matokeo.
Yes. Yeah.
Kumbuka kwamba tunaandaa CHAN mwezi wa 8 hapa nyumbani tunaandaa CHAN, kisha baadaye kombe la bara Afrika lile kubwa kabisa, mataifa matatu tunaliandaa hapa nyumbani ikiwemo Uganda, Tanzania, Kenya. Basi Benni McCarthy lazima achifunge mkaka tuhakikishe kwamba matokeo tunayapata, la sivyo pishe pishe za mlango za kuelekea Afrika Kusini zipo.
Yeah, kwa hiyo ni pressure kubwa sana ingawa unasema pewe muda. Kubwa zaidi tupate wachezaji wa aina gani hawa, na labda pengine federation iandae mazingira aina gani kwa kocha mwenyewe?
Hatutaki muda sisi, tunataka matokeo sisi. Tupe coach muda atengeneze kikosi chake. Ile wakati wa kupiga milango nyuma nyuma eti weka huyu weka yule, basi kocha afike uwanjani aangalie vibachi tupo navyo.
Mwenyewe ajionee kama hapa hivi inavyoendelea bana.
Tembea viwanjani kama Fabish alipokuwa akifanya wakati ule.
Oh, Renard Fabish 1997, 1998.
Naam. Alitembea kule mashambani akaleta wachezaji ambao hawakujulikana.
Yes.
Uliona taifa tulifika wapi?
Na unapozungumzia Renard Fabish at that time alileta wachezaji kama
Evans Nyavaro, Nyariki, Palace,
Evans, John Baresi Odhiambo, Eric Anton Ochieng, wakina Musa Otieno walikuwepo.
Cheng, Francis Onyiso, Musa Otieno, wachezaji ambao walipepa timu ya taifa, walikuwa wanachezea jezi wala sio pesa.
Yes. Francis the late alikuwa Simiyu, Ken Simiyu.
Simiyu, Ken Simiyu ambaye alitufungia kichwa, kumbuka, tukicheza na Nigeria kule Kasarani Kisirani.
Yes. Tom Ogweno.
Tom Weno, wachezaji ambao walifuma wakapepa timu ya taifa Harambee Stars.
Kina Eric Omondi ndugu yake Musa Otieno, John Lichuku.
Musa Otieno.
Kweli ilikuwa ni talent wakina Saif Mutie.
Mtie mbio pikipiki, wachezaji ambao walifuma kweli.
Yes. Yeah, kwa hiyo pia ni changamoto kwa wachezaji wenyewe.
Wachitume, wachitume.
Ukipewa opportunity.
Chezea timu ya taifa.
Tunajiandaa kucheza against Gabon na ni Gabon ama Guinea?
Guinea,
Gabon alafu na Ivory Coast.
Ivory Coast, bingwa mtetezi wa kombe la bara Afrika.
Noma mtu yangu bwana.
Walipoandaa kule nyumbani kwao. Kumbuka kwamba viwanja shida.
Viwanja tena.
Huenda tusicheze mechi hii nyumbani kwetu, tunaelekea kale Kampala. Kucheza mechi yetu ina kule nje inaleta shida, mwenzangu Bonga Boli.
Yes. Let us hope for the best. Kasarani nini Nyayo.
Ikuwe tayari angalau mashabiki wapate uondo hapa nyumbani.
Yes. Kazi ya urefari unaizungumziaje bana?
Kuna shida zake na changamoto zake, ila tu ni kujituma na kufanya mazoezi kila kukicha.
Yes.
Wanasema kwamba hipo siku.
Ipo siku maanake nitakuona na beji ya FIFA kule nje. Na ili mtu awe referee anahitaji kuwa mtu aina gani ama kuwa na nini?
Discipline kwanza, kwa sababu kuna changamoto zake hapa awali vile nilielezea kwamba salamu ni matusi kila wakati.
Hiyo mshazoea niseme maisha.
Tushazoea ni kama matusi, ila tu ni kufanya mazoezi, kulala mapema. Mechi unaichukulia kila inapokuja kila siku.
Aha. Wape jina sasa.
Mimi naitwa Enoch Kumbati. Kwa YouTube utaweza nipata kama Kaka No. Katika ulingo ule wa soka nikiwa na leta matokeo ya spoti pindi tu yanapotokea.
Asante sana.
Naam, ka Bonga Boli, shukrani kwa kuwa nami.
Yes.
Tunasema kwamba mimi nasema kila wakati neema za Mwenyezi Mungu sitembee nanyi popote mtakapokuwa weekend hii. Kumbuka kwamba hapo uwanjani vileo Sitek dhidi ya Kariobangi Sharks, kisha baadaye majira ya saa 10 tunaikaribisha garambe kubwa kabisa Nairobi United dhidi ya Tusker FC.
Kariobangi Sharks. Mambo mazito mtu yangu.
Mazito kabisa.
Yes.
Kumbuka mshindi wa hapa anawakilisha bara Kenya katika mashindano ya mashirikisho barani Afrika.
Yes. Yes. Asante sana.
Naam.
Pamoja sana bwana mtu yangu. Mambo mazito hayo, tunaangalia jinsi jamaa wanajiandaa katika taratibu za kuweza kufanikisha hayo yote bwana.
Na hii uwanja itakuwa overused bwana.
Mm.
But all we hope zingine zikuwe ready.
Yes.
Most of the players we've joined, we've reported to camp, and the mood is quite amazing. Everybody is really looking forward for the first assignments of the year, which is Gabon and Gambia. So we just want to thank the federation, also the new federation, starting with the president, Mr. Hussein, and also our able vice president, McDonald Mariga, for making a good, peaceful environment for the players to come and camp and to perform. We saw also the coach, the new coach, believing in a lot of players. He called up a good number of squad. And yeah, everybody is really looking forward to these two fixtures. We know the group is still open and tough games. First of all, we are going to face Gambia away, and we know they are a team which now is upcoming in Africa, and they also have a good squad. So it's going to be a good encounter to go and showcase our worth. And once again, to thank the federation, first of all, the government of Kenya, also through the Ministry of Sport, for helping us to have Nyayo Stadium ready, to be able to play our first game in 4 years back at home. It will be really looking very forward for this encounter. But first things first, we have to go in Ivory Coast and play Gabon. So we just want to go and give out our level best. Of course, it's a new start, it's a new federation, it's a new coach. And dynamics are quite different, and we have to be patient with the team. We have to adapt to what the new coach wants us to do. We have to adapt to the new style of play that the coach wants us to play and to participate. So it's going to be a really good and we are really anticipating and really looking forward what this young Kenyan team can really do and achieve. So hopefully we can go and post positive results. We want to urge our fans also to turn out in large numbers on Sunday to come and give us the 12-month support that is really much needed and has been missing. Of course, Kenyans, I know they love football too much. And we are really looking forward to seeing them again on Sunday. And as we embark our journey tomorrow to Ivory Coast on a chartered plane, the players' welfare is being taken care of. Also, starting from our able vice president, McDonald Mariga, who was part of this team for the longest time. We believe that the future is really bright, and hopefully with good preparation, with hard work and God on our side, we are going to post positive results in these two encounters. Very positive to see young players are making it into the final squad. And we have a crop of good players, especially who are playing in the local league, that were named also in the provisional squad. So it's really good to see that they are being integrated into the senior team at an early stage and at an early level. It's really important for them. Also, not forgetting that this year we're going to host CHAN, so we need each and every player to be tested at the high level of the national team, because sometimes the club level and the national team, they are two different setups that these players, they need to have a feel, and it's a stage where most of them, they come and they need to harden, you know, themselves, and they need to grow. But it's very positive to see that the coach made a quite all-inclusive team, especially the provisional team. And now to the final squad, even those that didn't manage to make it for the final squad, it's still an open gate for anybody in the national team just to continue working in your club level, and hopefully you're going to be rewarded in the next call-up, or maybe even in the final squad of the next assignments.